Ukiona mtu yeyote anauza barakoa zaidi ya shilingi 1500 hatutamuelewa na tutamshughulikia, kwa sababu kama kiwanda ambacho ni cha kibiashara unaitengeneza hii kwa shilingi 600 mpaka 800, sawa. NGO, yani shirika lisilo la kifaida, linauza kwa shilingi zaidi ya 2000, huo ni wizi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kupitia kwenu, huo ndio ujumbe kwa watengeneza barakoa nchini. Yeyote ambaye anatengeneza barakoa zaidi ya shilingi 1500, na wakati tuna viwanda vyetu vinaweza vikatengeneza barakoa nzuri na nafuu na Watanzania hata waliopo vijijini wakazipata, basi hao ambao walisema wanataka kutengeneza barakoa kuwasaidia Watanzania walikuwa wanataka kuzitengeneza kwa ajili ya kujinufaisha wao. Sasa sisi hatuko tayari kuona kampuni yoyote ambayo inaingia kwa jina la NGO za kusaidia Watanzania wanauza barakoa zaidi ya 1500. Huo ndio ujumbe wangu kwa yeyote ambaye anazalisha barakoa nchi hii. Bei ya mwisho, ukomo wa barakoa ni shilingi 1500, kwa sababu tunalenga kuwasaidia Watanzania. Tuko vitani, hatuko katika kunufaisha wachache wapate faida maradufu wakati tuna uhitaji mkubwa. Na mimi naamini viwanda vya nguo wote mkitekeleza kama tulivyokubaliana hapa A to Z, Sunflag, tutaenda na viwanda vingine, hakutakuwa na upungufu wa barakoa nchini. Na wengine baada ya kuona standard, hata ukiwa kwenye kata unaenda kwa fundi cherehani kwa mwongozo wa TMDA unajishonea barakoa yako, tunachanganya na hizi ambazo zitakuwa zinatoka viwandani, basi Watanzania tunajikinga. Lakini msikubali Watanzania kununua barakoa za bei mbaya, mtakuwa mnawanufaisha hao ambao wanataka kuchukulia fursa wakati tuko kwenye shida.